Bwana, mambo vipi? Vijana wananijua kama Bin Yusuf, kama motivational speaker, lakini kama pia ni expert wa masuala ya michezo pamoja na burudani. Kiufupi kwenye swala la entertainment and sports, ukija kuni uliza masuala yote ya michezo ya kiburudani kote niko. Yani mi kiufupi ni kiraka, lakini pia ni motivation. Last time niliweza kutoa utabiri wangu wa Simba, lakini nilichofanikiwa ni Simba kushinda tu. Lakini Simba kutokupita haikufanikiwa. Okay. According to swali kwamba mchezo wa jana umeuonaje? Mchezo wa jana baina ya Yanga na Azam, ile ndo dabi ambayo haina kipengele. Tunaweza tukasema hivyo. Dabi ambayo haina kipengele kwa sababu gani? Kipindi cha kwanza Young Africans waliweza kudominate mpira, mpira wote ulikuwa upande wao na wakatumia chansi zao vizuri, japokuwa mimi nasema hawajatumia chansi vizuri zaidi kwa sababu zipo clear chance nyingi ambazo walikuwa na uwezo wa kuweza kuweka kambani na ikahesabika kama goli 3, goli 4, lakini at the end of the day zimeenda kuishia goli 2. Na Young Africans wameweza kuplay mpira mzuri sana, wamecheza mpira mzuri sana, game ilikuwa nzuri sana kwa pande zote mbili, lakini pia kwa Azam. Lakini ukiachana na hivyo, pongezi zake Pacome Zouzoua ni game ya tatu mfululizo anaiamua yeye. Kama ukiangalia game ya Coast aliiamua yeye, game ya nyuma yake aliiamua yeye. Kwa hiyo ni game ya tatu mfululizo Pacome Zouzoua anaiamua yeye. Lakini pia tunachokisubiria ni kujua kwamba yesterday ilikuwaje baada ya kuweza kupata injury na kutoka ilikuwaje. Lakini Azam nilikuja kuwapenda zaidi baada ya kuchomoa wakapata lile goli moja. Wakawa wanakuja kama nyuki. Wakawa na mpira wote wakaumiliki wao. Na wakati huo ilikuwa tayari kocha wa Young Africans alikuwa tayari ashafanya sabu, alikuwa ashabadilisha. Lakini Azam pale ndo niliwapenda zaidi kutokana na vipi waliplay mpira mkubwa sana, na yote waliokuwa wakiyataka walikuwa wanataka wasigawane pointi tatu tatu. Walichokuwa wanakitaka wao wachukue pointi 4 kwa Young Africans, ikiwezekana hata pointi 4. That's why walipopata lile moja wakapata motivation ya kuweza kufanikiwa kutaka kutafuta bao jingine. So kwa upande wangu mimi jana, licha ya Prince Mpumelelo Dube kutoka dakika 63, mimi ndo man of the match kwa upande wangu mimi. Ameweza kucheza mpira mkubwa sana na hata alivyotoka uliona mashambulizi yalipungua kwa upande wa Young Africans, hayakuwa kama vile alivyokuwepo ndani. Na napenda kuuliza swali, vipi ule msemo wa kwamba Prince Mpumelelo Dube kwamba ni flop, yani ka flop, yani sio kama yule wa Azam, bado unaendelea au tayari ushakufa? Ulikuwa nami bin_Yusuf23. See you until the next time.